Mwimbaji alishasema Yesu, Yesu, Yesu.
Healer, healer, healer.
Healer, healer, healer.
Savior, Savior, Savior.
Savior, Savior, Savior.
What's his name? Jesus, Jesus, Jesus.
What's his name? Savior, Savior, Savior.
Amen. They that call upon the name of the Lord shall be saved.
Wanaoitia jina la Bwana wataokolewa.
Thank you, Lord. God is so good and God is so merciful.
Mungu ni mwema sana, ni mwenye rehema.
You know, it's good to praise the Lord.
Ni vizuri kumsifu Bwana.
He says, sing with an understanding. Play with an understanding.
Imba kwa ufahamu. Piga vinanda kwa ufahamu.
The word of God said, make a loud noise unto the Lord.
Neno la Mungu limesema piga kelele kwa ajili ya Bwana.
Amen. Dance in the Spirit.
Ukicheza katika Roho Mtakatifu, ukiomba katika Roho Mtakatifu,
Pray in the Spirit. Amen. But you wouldn't know any of that if you don't have His Spirit.
hutaelewa yote hayo kama huna Roho wake.
You wouldn't know any of that if daily you didn't seek Jesus and His Word.
Hutajua yote hayo kama umtafuti Yesu kila siku na neno lake.
Amen. I'm Elder Cosme Sims.
Na mimi ni Mama Felicia Boki Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
I'm with Jesus Reigns Restoration Ministry. And this is part 4 of our lesson.
Hii ni sehemu ya 4 ya somo letu,
Hallelujah. Daily seeking Jesus and His Word.
Kumtafuta Yesu kila siku na neno lake.
Daily seeking the Lord and His Word.
Kila siku kumtafuta Bwana na neno lake, kwa maana Yesu ni Bwana.
For Jesus is Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Let us turn our Bibles to John
Tuelekee kwenye waraka wa Mtakatifu wa Yohana Mtakatifu
1:14.
1:14. Haleluya. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
We're talking about Jesus. And the Word was, hallelujah, and the Word was made flesh and dwelt among us.
Tunaongelea kuhusu Yesu, ongelea kuhusu Yesu.
And we behove His glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth.
Yes.
We talking about who?
Amen.
Jesus.
Jesus. Tunamwongelea nani?
Amen.
Yesu hapa.
Amen.
Amen.
Jesus, Jesus, Jesus.
Yesu, Yesu, Yesu.
How sweet is that name.
Yes.
Oh, taste and see that the Lord is good.
Jina lake ni tamu.
Amen.
Onjeni muone Bwana ni mwema.
God is a good God. Yes, He is.
Mungu ni Mungu mwema sana.
Hallelujah.
Haleluya.
In the name of Jesus, amen, we have the victory.
Katika jina la Yesu tuna ushindi.
Read 15, please.
15 inasema, Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
John bare witness of him and cried, saying, this was he that whom I spoke.
Yes.
He that cometh after me is preferred before me, for he was before me. Read 16, please.
16 anasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea, na neema juu ya neema.
And his fullness have all we received, and grace for grace. 17, please.
17 Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
For the law was given by Moses, but grace and truth came by Jesus Christ.
Amen.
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 Amen. We have the law. But we're no longer under the law.
Yaani ile sheria. Hatuko chini ya sheria tena.
We don't need a schoolmaster to bring us to grace.
Hatuhitaji mtu wa kutupeleka kwenye neema.
Amen. Jesus did away with the Old Testament, and now he has the New Testament in his blood.
Yesu aliondoa ile kanuni ya Agano la Kale, ameleta Agano Jipya katika neno lake na damu yake.
That's what makes us Christians, the New Testament in his blood.
Agano Jipya katika damu yake.
The New Testament in Christ Jesus and the teachings of the apostles.
Agano Jipya na mafundisho ya wafuasi wake.
Amen. Because if you live according to the law,
Amen. Ukiishi sawasawa na sheria,
the Word of God says you have fallen from grace.
neno la Mungu linasema umeshatoka kwenye neema.
Amen.
Amen.
Praise God. If salvation had came by the law,
Umeanguka kutoka kwenye neema. Ikiwa wokovu ungekuja kwa kupitia sheria,
there would have been no need for Jesus to die or to sacrifice his life on Calvary for our sin.
basi ingekuwa hakuna haja ya Yesu kufa msalabani kwa ajili ya kuondolewa dhambi zetu.
Praise God. Hallelujah.
Haleluya.
Let us read John 5,
Ufungue hapa po Yohana Mtakatifu 5:32.
St. John 5 and 32, and we're going to read through verse 40.
Amen.
But I want you to read 30 individually. 32, please.
32. Yuko mwingine anayenishuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda wake unaonishuhudia ni kweli.
Hallelujah. There's another that bear witness of me, and I know that that witness which he witnessed of me is true.
Yes.
33, please.
33. Nanyi mlituma watu kwa Yohana, naye akaishuhudia kweli.
Jesus said, ye sent unto John, and he bare witness unto the truth. Read 40, correction, read 5 and 34, please.
34. Nanyi mlituma watu kwa Yohana, naye akaishuhudia kweli. You see 34, forgive me.
But I received,
Let me read 34. That was 33. Lakini mimi siupokei ushuhuda kwa wanadamu, walakini ninasema haya ili ninyi mpate kuokoka.
But I received not testimony from man, Jesus said, but these things I say that ye may be saved. Hallelujah.
Amen.
I purposely put this scripture in here that Jesus is testifying not just of John the Baptist and his witness of him according to the word.
Yaani hapa aongelee tu kwa ajili ya ushuhuda wa Yohana Mbatizaji
The witness of John the Baptist that God the Father said that him who the Spirit come upon is him. Amen.
ambaye aliambiwa yule ambaye Roho wa Mungu atamshukia ndio yeye.
And when you read the scriptures, hallelujah, John the Baptist is telling you about the Lamb of God that come to take away the sins of the world.
Yohana Mbatizaji huwa alikuwa anazungumzia mwana kondoo wa Mungu ambaye aondoaye dhambi za ulimwengu,
And what God told him how to identify the Son of God, how to identify the Lamb of God. Hallelujah.
na jinsi ambavyo Mungu alishamweleza jinsi ya kumtambua mwana wa Mungu, atamtambuaje, jinsi yule huwa alivyomshukia Yesu.
And Jesus said, he said, but I receive not testimony of man, but these things I say, these things I say, that ye might be saved. These things that Jesus have said, that is written in his holy word, in the Bible, in the word of God. Hallelujah. They're written that you would be saved.
Mambo haya ambayo Yesu anazungumzia, ambayo yameandikwa katika neno lake, anatuambia ili tuweze kuokolewa.
Amen.
Amen.
I want you to read John 5 and 39 and 40, please.
39-40. Myachunguze maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele, kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Jesus says, search the scriptures. Amen. For in them you think ye have eternal life, but they are they which testify of me. Hey, the life is in Christ.
Uhai uko ndani ya Yesu ya Kristo.
The word, in searching the scriptures, it will bring you to Christ.
Tunapoyachunguza maandiko yanatuleta kwa Kristo.
The scriptures, hallelujah, speak of the Messiah.
Maandiko yanamzungumzia Mesia, yanamzungumzia mkombozi,
Speak of the Savior. Speak of, hallelujah, the benefits of serving God.
yanazungumzia faida za kumtumikia Mungu. Haleluya,
Hallelujah, that will bring you to Christ.
ambayo atakuleta kwa Yesu Kristo,
And how Christ will come to you.
na jinsi ambavyo Kristo atakuja kwako,
Why? Because you're receiving his word.
kwa maana umepokea neno lake.
And he said, heaven and earth will pass away, but my word will not pass away.
Amesema mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake halitapita.
Hallelujah. His word is forever.
Neno lake ni la milele.
And he puts his word above his name.
Ameshasema hata analiweka neno lake kabla au mbele ya jina lake.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. So search the scriptures, in them you think you have life, but these are the scriptures that testify of me.
Haya ndio maandiko ambayo yanamshuhudia yeye.
But unless you're seeking the Lord daily and reading his word, you would not know that.
Usipomtafuta Yesu kila siku na kuchunguza, kusoma, kuchimba maneno yake, hutajua.
You will be without understanding. Remember, get wisdom, get understanding.
Kumbuka tumeambiwa tutafute hekima, tutafute ufahamu.
And ye will not come to me that ye might have life.
Haleluya. Haleluya.
There are some that will not come to Christ. That's John 5:40, that they may have life.
Kuna ambao hawataki kuja kwa Yesu ili wapate uzima wa milele.
Amen. They will not look and live.
Hawataki kuangalia wakaishi, kumwangalia Kristo wakaishi.
Amen. Praise God. St. John 6 and 63 and 64.
Yohana 6:63 na 64.
Chapter 6, verses 63 and 64. Read those, please.
Thank you Jesus. Thank you Lord Jesus. 63 and 64.
Mm-hmm.
Thank you Lord. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna mwingine miongoni mwenu kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakaye msaliti.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus said, it is the spirit that quickeneth. The flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life. Amen.
Amen.
Read the word of God to obtain his spirit and his life.
Soma neno la Mungu kupata roho wake na uzima wake.
I am the, Jesus said, Thomas said, Lord, how will we know the way? Jesus said,
Yesu alisema, aliuliza tutajuaje njia?
I am the way, the truth, and the life.
Akasema mimi ndio njia, kweli na uzima.
No man goeth to the Father but by me.
Hakuna mtu atakayeenda kwa Baba isipokuwa kupitia mimi.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And hallelujah. His word is spirit and life.
Neno lake ni uzima na ni uhai.
But many will not come to him to obtain life.
Wengi hawaji kwake kupata uzima.
Hallelujah.
Hallelujah.
64. But there are some of you that believe not. For Jesus knew from the beginning who they were that believed not, and who should betray him.
Amen.
Amen. There's a lot of people that have an evil heart of unbelief.
Kuna watu wengi ambao wana mioyo, ameyaita Mungu, mioyo yao ni miovu, haitaki kumwamini Mungu.
God called it evil to not believe God because you're calling God a lie.
Maana yake kwa sababu wanamuita wanasema Mungu ni mwongo.
And you believe not the testimony that God gave of his son, Jesus.
Hawaamini ule ushuhuda ambao Bwana Baba ameutoa kwa ajili ya mwanaye Yesu Kristo.
Amen. He that blasphemes the Holy Ghost have no forgiveness in this world or the world to come.
Amen. Anayemkufuru Roho Mtakatifu hana uzima hapa wala hapa dunia hii, wala hatasamehewa hapa wala hatasamehewa milele.
Praise God.
Amen.
Hallelujah. Let us read, let's turn our Bibles to St. John 16, 13 through 15. And it talks about how, it's about how God honors those who search the scriptures.
Hebu ona jinsi mstari huu wa Yohana Mtakatifu 16 mstari wa 13. Tuone jinsi ambavyo Mungu anawaheshimu wale wanaosoma neno lake.
John 16, verse 13 through 15. Read those, please.
Hallelujah. One by one or all through?
Read one at a time, please.
Haya. 13. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Jesus said, Howbeit, when he, the Spirit of truth, is come, he will guide you into all truth. For he shall not speak of himself, but whatsoever he shall hear, that shall he speak.
Amen.
And he shall show you things to come. The Spirit of truth, the Holy Ghost, will show you will teach you, will guide you.
Roho wa Mungu atatuongoza, atatuonyesha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atatufundisha.
Having Christ in you.
Ukiwa na Kristo ndani yako.
Amen.
Amen.
Having the Word in you.
Ukiwa na neno ndani yako.
Amen.
Amen.
Christ in you, the hope of glory,
Kristo ndani yako, tumaini la utukufu.
whom we preach and warn every man.
Tunayemhubiri na kumfundisha, kumshuhudia na kumuonya kila mtu, kila mwanadamu.
Read 14, please.
14. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
Amen. He shall glorify me, talking about the Spirit of truth. Amen. You having the Spirit of truth, you're going to glorify God. You're going to lift God up. You're going to give God praise because God is good.
Kwa maana Mungu ni mwema. Yaani ukiwa na roho wa Mungu utamtukuza Mungu tu, na Mungu yeye ni mwema.
God is good all the time.
Mungu ni mwema sana muda wote, kila wakati.
All the time. God is good.
Mungu ni mwema.
Amen.
Amen.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He shall glorify me, for he shall receive of mine and shall shew it unto you. Amen.
Amen.
God, did you read that?
Not yet.
Read that, please.
Na yote aliyonayo Baba ni yangu, kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari.
It's for you to know the mysteries of the kingdom of God.
Ni unapaswa kufahamu siri za mbinguni, siri za Mungu.
God, the steps of a good man are ordered by the Lord.
Hatua za mwenye haki, mtu mwema, huongozwa na Bwana.
God wants you to know the mysteries of the kingdom of God.
Mungu anataka ujue siri za ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
And what you don't know, you will understand it better by and by.
Na kile ambacho hukifahamu utaelekezwa jinsi unavyoendelea na safari.
1 Peter 2:9.
Waraka wa kwanza wa Petro
1 Peter 2:9, I'll read it.
2:9. Haleluya.
But ye are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that ye should show forth the praises of him who have called you out of darkness into his marvelous light.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
This is your reward for seeking Jesus daily and his word.
Hiyo ndio thawabu ya kumtafuta Yesu kila siku na neno lake.
Amen. This is your reward when you receive the Holy Ghost.
Hiyo ndio thawabu yako ukipokea Roho Mtakatifu.
This is your reward when you're faithful and true,
Hii ni thawabu yako ukiwa mwaminifu na mkweli,
having an inheritance among them that are sanctified,
ukiwa na urithi katika wale ambao wamekombolewa,
being a chosen generation, a chosen people,
kwa taifa wateule,
being a royalty in the priesthood of God,
yaani katika ukuhani wa kifalme wa Mungu, taifa takatifu la Mungu, watu walio tofauti.
and a holy nation of God, a peculiar people. We're different. We're not the same as the world.
Sisi hatuko sawasawa na walimwengu.
As he told Pharaoh, I'm going to show you the difference between your people and my people.
Kama alivyomwambia Farao, nitakuonyesha tofauti kati ya watu wako na watu wangu.
We're not the people of the world, but we're the people of God.
Sisi sio watu wa ulimwengu huu, bali ni watu wa Mungu, ni watoto wa Mungu, ni warithi na Kristo.
We're the children of God. We are heirs with Christ. We're in the body of Christ.
Sisi ni wa mwili wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And those that are disobedient and those that reject the word of God,
Wale ambao sio watii, wanaokataa neno la Mungu, limeandikwa,
it is written, the stone which the builders rejected has become the chief cornerstone.
jiwe lile ambalo wamelikataa, jiwe la pembeni, limekuwa jiwe la pembeni, ambaye ndio Kristo Yesu.
And that head and that chief cornerstone is Christ Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Jiwe mwenye masikio na asikie Roho wa Mungu anachosema.
Hallelujah.
Haleluya.
Turn to Hebrews
Waebrania
chapter 4, verse 9.
4:9. Thank you Jesus.
We'll start with verse 9 and then we'll go to 12 individually.
Thank you. Thank you Jesus.
I'll read it first. There remaineth there a rest for the people of God.
Amen.
I'm going to read 10. For he that is entered into his rest has also ceased from his own works, as God did From his. 11. Let us labor therefore and enter into his rest, lest any man fall after the same example of unbelief. I want you to read from 9 to 11, please.
Okay, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ya kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi.
Amen. There are many promises and benefits of serving God
Kuna faida nyingi sana za kumtumikia Mungu
that are given to his redeemed,
ambao wamepewa wateule wake,
that are given to the children of God,
waliopewa watoto wa Mungu.
that he will never leave us nor forsake us.
Hatatuacha, hatatupungukia,
He will give us the desires of our heart.
atatupa haja za moyo wetu.
If we're willing and obedient, we'll eat the good of the land.
Tukiwa watii na tukiwa tayari, tutakula mema ya nchi.
He will supply every need.
Atakutana na mahitaji yetu yote.
Hallelujah. That he will grant us long life.
Atatupatia maisha marefu.
Hallelujah. That he will feed us naturally and spiritually.
Atatulisha kimwili na kiroho.
Hallelujah. That he will, hallelujah, that he will be closer than any brother.
Atakuwa karibu kuliko ndugu yoyote wa karibu.
Amen. That he'll never forsake us nor leave us.
Amen. Hatatuacha wala kutupungukia.
But here, hallelujah, that there's a rest. He promised us rest from our labor.
Hapa anatuahidi pumziko baada ya kazi zetu, kazi zake.
My brothers, my sisters in the Lord, don't retire on God.
Dada zangu, kaka zangu katika Bwana, usistaafu eti kutoka kwenye kazi ya Mungu.
Don't retire.
Usithubutu kufanya kitu kama hicho.
Don't stop preaching. Don't stop witnessing. Don't.
Usiache kushuhudia.
If I can't move my arms, if I can't move my legs, if I need a wheelchair to get around, if I'm paralyzed from the neck down, if I can blink my eyes, I'm going to give God glory.
Kama siwezi kusogeza mikono yangu, siwezi kusogeza miguu yangu, kama nahitaji wheelchair eti kuzunguka, hata kama nikiwa labda nimepata bahati mbaya nimepooza, hata kama naweza tu kope zangu hivi, kama nina sauti naweza kuongea, nitamuinua Bwana.
If I have a voice that I can speak, I'm going to magnify the Lord. Oh, magnify the Lord with me.
Hebu muinue Bwana pamoja nami, tuliinue jina lake pamoja.
And let us exalt his name together. Hallelujah. I'm going to give him the praise.
Haleluya. Nitampa yeye sifa.
Hallelujah. The songwriter says, as good as God has been to me, I can't afford not to praise his name.
Mwimbaji anasema jinsi Mungu alivyokuwa mwema kwangu, siwezi kuthubutu kuacha kusifu jina lake.
As good as God has been to me, I'm going to give him the highest praise.
Jinsi Mungu alivyokuwa mwema kwangu, nitampa sifa zilizo juu kuliko zote.
Hallelujah, Jesus.
Haleluya.
Thank you, Master.
Asante Mfalme.
I want you to read Hebrews 4:12.
Waebrania 4:13. Thank you Jesus.
We bouncing back from seeking God, seeking Jesus, to the Word.
Tunaenda katika kumtafuta Mungu, kumtafuta Yesu kwenye neno,
We're combining also in His Word.
katika neno lake.
Hallelujah. And we're giving definition, and we're touching this and we're touching that, but it all goes together.
Tunatoa amani, tunagusa hiki na kile, yote yanaenda pamoja vizuri kabisa.
It all comes together in this lesson.
Ni somo liko kamili katika somo hili,
Hallelujah. As far as getting wisdom, getting an understanding through His Word, and daily seeking the Lord.
kupata kumtafuta Bwana kila siku na kupata hekima zake.
Amen. Hebrews 4:12, please.
Waibrania 4:12, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Hebrews 4:12. For the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder the soul and spirit, and of the joints and marrow, and of the discerner of the thoughts and the intent of the heart. That's what the Word of God would do.
Ndicho neno la Mungu litakachofanya.
In having the Word of God and having an understanding of the Word of God,
Ukiwa na neno la Mungu, ukawa na uelewa wa neno la Mungu.
like I say, God will pull the cover on sin.
Tumeshasema Bwana Mungu atafunua dhambi, atafichua dhambi.
They always look for, the spirit of Antichrist always look for a word to accuse the righteous, to accuse Jesus out of his mouth of what he's saying.
Mpinga Kristo alikuwaga anatafuta tu sababu za kumshtaki Yesu kutokana na yale aliyosema.
But like I said, they couldn't do nothing against the truth.
Lakini kama nilivyosema, walikosa, hawakuweza cha kufanya chochote dhidi ya kweli.
They said he spoke with authority.
Wakasema alikuwa anaongea, Yesu alikuwa anaongea kwa mamlaka.
Because why? He wrote it. It's his word.
Kwa nini? Neno lake ameliandika yeye mwenyewe kwa roho wake.
And Jesus always correct them by putting the word on the devil.
Na Yesu siku zote alikuwa akiwarekebisha kwa kumtwanga shetani na neno.
In the wilderness, when he fasted 40 days and 40 nights, he put the word on him and the devil fled him for a season.
Alikuwa anampa neno. Baada ya kufunga zile siku 40 alimpa neno shetani, alimjibu kwa maneno, shetani ilibidi amkimbie kwa muda.
For it is written, thou shalt worship the Lord thy God, and him only shalt thou serve.
Mwisho alimwambia utamwabudu Bwana Mungu wako peke yake, na yeye peke yake ndio utamwabudu.
Amen.
Haleluya. Ndio utakayemtumikia.
Praise God. Thou shalt not tempt the Lord thy God.
Hutamjaribu Bwana Mungu wako.
He put the word on him.
Alimpa neno.
And he expects you to put the word on him too.
Na anategemea na wewe umpe neno shetani akikujaribu.
Amen. Step up in the authority in which God has given you as a saint.
Tumia mamlaka aliyokupa kama mtakatifu.
For the word is quick.
Kwa maana neno lina nguvu sana.
It's powerful. Sharper than any two-edged sword. And you know swords and knives, they can make them very sharp.
Na unajua visu na panga zinakata sana. Zinakuwa ni kali sana.
It will cut to the soul and spirit of somebody.
Inatenganisha nafsi na roho ya mtu. Nafichua yote kabisa.
The truth of God will pull a cover on somebody's sin and it hurts.
Unakuta ukweli wa Mungu ukihubiriwa unafunua siri ya mtu mpaka moyo unamuuma.
People sin willingly.
Watu wanatendaga dhambi kwa hiari yao.
People hold the truth and unrighteousness and know, hallelujah, they know that they're doing wrong, but they won't do right.
Watu wanashikaga neno la Mungu, yani wanalibishia, wanajua kabisa wanakosea, lakini wanakuwa wagumu.
But I don't care what you say. They say, I'm going to do what I want to do because I'm grown, I'm a man, I'm a woman, and you don't tell me what to do. This is my life.
Anakwambia mimi nishakuwa mtu mzima, huwezi kuniambia mimi ni mtu mzima, mtu nimekomaa, najielewa, huwezi kuniambia cha kufanya.
Well, you can tell they didn't read the word.
Unajua kabisa huyu hajasoma neno.
When the word of God say, when the Lord say, all souls are mine.
Wakati Bwana amesema nafsi zote ni zake, asema Bwana.
Whether, and the hallelujah, where the Lord say, whether you live or die, you are the Lord's.
Neno la Mungu linasema ukiwa hai au ukiwa mauti, wewe bado ni wa Bwana.
They don't have wisdom.
Hawana hekima watu wanaosema hivyo.
They don't have understanding.
Hawana uelewa.
That's why the word of God said, lean not to your own understanding. Get wisdom, get an understanding.
Ndio maana neno la Mungu linasema tusitegemee fahamu zetu wenyewe, tupate hekima, tupate uelewa.
Amen.
Amen.
God don't want us to be foolish.
Mungu hataki tuwe watu ambao hatuna hekima.
A fool says in his heart, there is no God.
Mtu asiye na hekima anasema moyoni mwake hakuna Mungu.
And many people become foolish and become fools with that analogy.
Na wengi wanakuwa ni wapuuzi kwa kuwa na fikra za namna hiyo.
They become fool and foolish when they say, I don't believe that, I don't believe that, I don't believe it.
Wanakuwa wapuuzi wanapokuwa wanasema siamini hiyo, siamini.
I have it in me. I already have it in me.
Ninayo ndani yangu, ninayo, najua neno.
I'm empowered with, I just believe in myself.
Nina nguvu, ninajiamini mwenyewe.
And you didn't create yourself.
Hujajiumba wewe mwenyewe.
Amen.
Amen.
We all created in the image of God.
Wote tumeumbwa kwa kufuata mfano wa Mungu.
Again, blessed are they that believe and have not seen.
Tena tumeambiwa wamebarikiwa wanaoamini na hawajaona.
But the word of God is quick and powerful, sharper than any two-edged sword, will cut to the soul and spirit, the marrow joints of the body, the marrow of the bone.
Inatenganisha mfupa,
That word gets deep.
neno linaingia ndani kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Especially if somebody's in sin and they hear it.
Hasa kama ana dhambi mtu na wanahukumiwa.
And they're convicted by the word. But the best thing when they're convicted by the word, that they repent
Kitu chema ni kama wakihukumiwa wakatubu.
and by saying, Lord, have mercy on me, save me, Lord.
Sema Bwana niokoe, natubu, nisamehe na acha hii dhambi.
Forgive me of my sin. Amen.
Amen.
And cut to the very intent of the heart.
Na kutoa kwenye nia za moyo wao kabisa.
The reason why you're holding back from receiving Christ.
Kinachosababisha unajizuia kumpokea Kristo
The intent of the heart of not wanting to serve God because you may be an addict.
ni nia ya moyo wako kutaka kumtumikia Mungu. Inawezekana umekamatwa na madawa, mwizi, muuaji.
You may be a robber or a murderer. You may be a prostitute.
Inawezekana wewe ni unajiuza mwanamke au mwanaume.
Whatever sin that you're caught up in, the very, hallelujah, it will break through even to that where there's a conviction.
Dhambi yote ambayo imekukamata, Utajikuta neno la Mungu linakuhukumu.
Your sin is before you like a big billboard.
Yaani dhambi yako iko mbele yako kama vile tangazo barabarani.
A big sign on the side of the road, and wherever you turn is there.
Kila unapogeuka liko pale na kuangalia.
Unless you repent.
Usipotubu, usipokuwa umetubu.
Hallelujah. Jesus said, repent and believe the gospel.
Yesu amesema tubu na amini Injili.
Praise God.
Barikiwe Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
This concludes part 4
Hapo tumemaliza sehemu ya 4 ya somo letu.
of our lesson. Daily Seeking Jesus and His Word.
Kumtafuta Yesu kila siku na neno lake.
Amen. Daily Seeking Jesus and His Word.
Amen. Kumtafuta Yesu kila siku na neno lake.
This concludes part 4.
Hii tumemaliza sehemu ya 4.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.